Kwa muda mrefu dunia ya soka imekuwa ikitazamwa kutoka mbali kama jukwaa kubwa linalotawaliwa na majina makubwa kutoka Ulaya na Amerika ya Kusini. Lakini sasa upepo umebadilika. Kutoka jiji la Dar es Salaam, jina moja limeibuka kugonga vichwa vya habari duniani: Mhandisi Hersi Ally Said, rais wa Yanga na mwenyekiti wa African Club Association. Uteuzi wake kuwa mjumbe wa kamati mashindano ya vilabu vya FIFA ni zaidi ya heshima binafsi, ni mlango mpya uliofunguliwa kwa Tanzania, Afrika Mashariki na bara zima la Afrika. Katika dunia ya soka, kamati hii ni kama moyo wa FIFA unaosukuma damu katika mishipa ya mashindano ya vilabu. Hapo ndipo maamuzi makubwa kuhusu namna vilabu vinavyoshiriki, kanuni zinavyowekwa na ndoto za wachezaji duniani zinavyopangwa. Ndipo mipango ya mashindano kama Kombe la Dunia la Vilabu na mikakati ya kibiashara inayolihusisha soka kama sekta ya kiuchumi duniani huwa inatengenezwa. Na sasa miongoni mwa sauti chache kutoka Afrika atakuwemo Mtanzania, na maanisha Engineer Hersi Said. Kupitia nafasi hii, Engineer Hersi atakuwa mjumbe wa mawazo mapya akiwasemea vilabu vya Afrika ambavyo mara nyingi vimekuwa vinabaki pembezoni mwa maamuzi makubwa ya dunia. Atakuwepo pale kuhakikisha kuwa mashindano ya vilabu hayabaki kuwa hadithi ya mabara mengine pekee, bali pia yanagusa ndoto na matarajio ya vijana wa Afrika wanaoamini kwamba mpira ni zaidi ya mchezo, ni maisha, ni matumaini na ni fursa pia. Uwepo wake ndani ya chombo hicho ni kama taa ndogo inayowasha katika giza refu, ishara ya kwamba sasa ni wakati Afrika kusikika kupitia uzoefu wake kuongoza Yanga kwa weledi, kujenga miundombinu ya maendeleo na kuunganisha vilabu kupitia ACA. Engineer Hersi anaingia FIFA akiwa si tu kiongozi wa klabu bali ni mjumbe wa kizazi kipya wa viongozi wa Kiafrika wanaotaka soka liwe chombo cha mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Ndani ya vikao vya FIFA, sauti yake itakuwa ikitetea usawa wa uwakilishi wa vilabu vya Afrika, ikishawishi maboresho ya mfumo mashindano na kuhimiza fursa sawa katika mapato na maendeleo. Atahakikisha kuwa vilabu kutoka Afrika Mashariki ambavyo kuwa muda mrefu vimekuwa vikihitaji kupenya katika ramani ya dunia vitapata nafasi ya kweli ya kushindana na kubainika. Kwa maneno mengi, Hersi hataibeba Afrika mabegani mwake, akiisema heshima, uthubutu na maono mapana. Kwa Tanzania, uteuzi huu ni mwanga mpya katika anga la michezo. Ni ishara kuwa hatutokuwa tena watazamaji na mafanikio ya wengine, bali tumeanza kuwa sehemu ya maamuzi yanayounda mustakabali wa soka duniani. Ni thibitisho kuwa kiongozi Mtanzania anaweza kuketi mezani mwa watu kama Florentino Perez wa Real Madrid na Khaldoon Al Mubarak wa Manchester City na kujadili kama sawa ama si sawa. Lakini zaidi ya yote, uteuzi huu unaleta somo muhimu kwa viongozi wa michezo nchini kwamba mafanikio ya kimataifa huanza nyumbani, kwenye nidhamu, uwajibikaji na maono ya kweli kwa maendeleo. Engineer Hersi ameonyesha kwamba anapowekeza kwenye uongozi bora, matokeo yake hayaishi kwenye mipaka ya taifa, yanavuka mabara, yanavuka lugha, yanavuka historia. Kwa sasa macho ya dunia yanaitazama Tanzania kwa mtazamo mpya kupitia jicho moja la Engineer Hersi Ally Said. Taifa letu limepanda ngazi mpya katika ramani ya soka na ni mwanzo wa safari ndefu, lakini matumaini, safari ya Afrika kuelekea usawa wa kweli katika dunia ya mpira. Na pengine miaka michache ijayo tutakaposhuhudia vilabu vya Afrika vikinyanyua makombe makubwa ya dunia, historia itakumbuka kwamba mahali fulani miongoni mwa waliopanga njia hiyo alikuwepo Mtanzania, kiongozi mwenye maono, mnyenyekevu na mwenye tabia, lakini mkubwa kwa fikra. Huyo si mwingine ni Engineer Hersi Ally Said. Ni mimi Abubakar bin Nasr na hii ni Anwaary TV.